Watu wengi ingawa wanaonekana kwamba wanampenda Mungu, wanataka kumwabudu Mungu, lakini kiukweli ukiwatazama wanataka kumwabudu Mungu si kama anavyotaka Mungu, wanataka kumwabudu Mungu kama wao wanavyotaka. Siku zote wako hivi wanadamu. Ukisoma maandiko matakatifu utakuja kuona jinsi watu kwa nje wanaonekana wanamtafuta Mungu, wanampenda Yesu Kristo, lakini ukija kuangalia watu hao ndio hao hao unakuta wanakataa neno la Mungu, wanakataa njia ya Mungu, wanataka kumwabudu huyo Mungu kama wao wanavyoona ni vema. Siku zote iko hivyo. Kwa hiyo wanadamu wamekuwa kama ni watu wenye shingo ngumu, kwamba wanataka kumwabudu Mungu lakini kwa maneno yao, kwa injili yao, na hiyo injili wanataka waiite kwa jina la Yesu Kristo, kwamba hiyo injili ni ya Yesu Kristo. Lakini Yesu Kristo anapowapa neno lake kwamba kwa njia hii na kwa neno hili ndipo mtakuwa wacha Mungu, wanakataa, wanasema hapana, ila tunahitaji kukuabudu wewe, kukufuata wewe, lakini kwa maneno haya. Damu ya Yesu Kristo.
Imani yetu, tumaini letu.
Waisraeli walipoondolewa, walipokombolewa kutoka Misri, wamekombolewa, chakula walichokuwa wanakula jangwani ni mana kutoka mbinguni, lakini wanafika mahali wanaikataa hiyo mana, chakula kutoka mbinguni. Wanasema hiki chakula sisi sio chakula. Kwa hiyo tumekumbuka vyakula vyetu vya Misri. Tulikuwa tunakula maboga na matango, tulikuwa tunakula nyama, samaki, vitunguu swaumu, vitu vitamu vya dunia kutoka Misri. Kwa hiyo hapa jangwani hatuna kabisa chakula, hatuna chakula hapa, tunateseka na njaa, na hiki chakula mana tumekichoka, ingawa kinatoka mbinguni kwa Mungu, wamekichoka, hawakitaki. Wanataka wale chakula wanachokiona wao ni kitamu, wasijue ndiyo ni kitamu, lakini ndani yake kina mauti. Na kichakula wanachokikataa cha mbinguni wao wanakiona sio kitamu, kinakela, kinaisha, lakini ndio kina uzima wa milele. Tofauti anavyotaka Mungu sivyo wanavyotaka wao, na wanavyotaka wao sivyo wanavyotaka Mungu. Wanadamu wako hivi tangu zamani, wanaonekana hivyo. Wanamlazimisha Musa awape chakula cha Misri. Wanamwambia Musa, utupe chakula. Chakula gani? Wanasema utupe chakula hiki, utupe samaki, utupe nyama, utupe maboga, utupe matango. Tulikuwa tunakula vitunguu, vitunguu swaumu. Wanavitaja hivyo. Ukisoma katika kitabu, wanataka vyakula vya Misri, wanamlazimisha Mungu, wanamlazimisha Musa, wanasema tunataka hivyo vyakula. Imeandikwa hiyo katika kitabu cha Hesabu sura ya 11 kuanzia mstari wa 4, wa 5, wa 6 na kuendelea. Wanasema tunataka hiki chakula, tunataka chakula hiki na hiki na hiki na hiki cha dunia hii kutoka Misri, na kwa chakula hiki tutamwabudu Mungu, lakini hatutaki chakula hiki kinachotukinaisha sisi, sio kitamu, sio, tumekichoka, ni hicho hicho tu kila siku, tumekichoka. Wanakataa chakula cha mbinguni, wanataka chakula cha duniani. Kwa hiyo anavyotaka Mungu ili tupate uzima wa milele, wanadamu hawataki. Wanataka kumwabudu kwa maneno yao, kwa vyakula vyao, kwa vinywaji vyao, sio kinywaji cha Mungu, sio chakula cha Mungu. Wanadamu wako hivyo. Vivyo hivyo hata alipokuja Yesu Kristo. Yesu Kristo alipokuja akawa anawafundisha wanafunzi wake na watu wote makutano, wana wa Israeli wale wale, akawa na akawaambia, mwili wangu ni chakula na damu yangu ni kinywaji cha roho kwa uzima wa milele. Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu, huyu atakuwa na uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Yesu Kristo anahubiri kwa habari ya mwili wake na damu yake kuwa hicho ndicho chakula na kinywaji kwa ajili ya uzima wa milele wa kila mwanadamu.
Kama mtu akimtazama Yesu Kristo na kumwamini Yesu Kristo, basi atakula mwili wa Kristo, atakunywa damu ya Kristo, na yeye atampa uzima wa milele, na siku ya mwisho atamfufua kwa uzima wa milele. Damu ya Yesu Kristo.
Imani yetu tumaini letu.
Lakini watu waliposikia maneno haya wakasema, hii silo neno la Mungu, tunawezaje kula mwili wake sisi? Tuutegemee mwili wake, tunywe na damu yake? Hatuwezi sisi. Watu wote wanafunzi waliomwamini Yesu Kristo waliposikia hili neno wakamwacha Yesu Kristo wakaenda zao, wasema hatuwezi kupokea injili ya namna hiyo. Vile vile walivyomuuzi Musa ndivyo wanavyomuuzi na Yesu Kristo. Wanakataa chakula cha mbinguni. Yesu Kristo ndiyo chakula cha mbinguni. Ile mana ilikuwa inawakilisha Yesu Kristo, wakaikataa mana jangwani, wakataka vyakula vya Misri. Na Mungu alipowapa nyama, walipoanza kuila tu hiyo nyama, akawaua. Aliwaua. Kwa sababu gani? Wamekataa chakula cha uzima, wametaka chakula cha dunia cha Misri, wasijue kina mauti, kwa sababu wanataka chakula cha Misri ndiyo kitamu, lakini kinaleta mauti. Akawaua wote. Leo Yesu Kristo anahubiri mwili na damu yake kwamba hiki ni chakula cha uzima wa milele na kinywaji cha uzima wa milele. Watu wanakikataa. Hii maana yake nini? Wanataka kula chakula cha dunia kutoka Misri, ambacho chakula hiko kina mauti ya milele. Kila anayekula, kila anayehubiriwa hicho chakula, anakula, anakipokea, anakitegemea, anapokea mauti ya milele. Kama wale walivyokufa na hawa watakufa. Mtumishi yoyote anayehubiri chakula cha dunia na sio mwili wa Kristo, sio damu ya Kristo, ajue anawahubiria watu mauti ya milele. Binadamu ni wagumu sana. Binadamu ni wanafiki. Kwa nje wanaonekana wanamwabudu Yesu Kristo, kwa nje wanaonekana ni wacha Mungu, kwa nje wanaonekana wanampenda Yesu Kristo, lakini ndani ya mioyo wanamkataa Yesu Kristo. Hawataki kula mwili wa Kristo, hawataki kunywa damu ya Kristo, wanataka kula vyakula vya dunia hii, matango, maboga. Walisema hawa watu. Kitabu cha Hesabu mstari sura ya 11 anasema hivi, tusome sura ya 11 mstari wa 4, anasema kisha mkutano wa waasi waliokuwa kati yao wakashikwa na tamaa, wana wa Israeli nao wakalia tena wakasema, ni nani atakayetupa nyama tule? Twakumbuka samaki tuliokula huko Misri bure, na yale matango na matikiti na maboga na mboga na vitunguu na vitunguu swaumu. Lakini sasa roho zetu zimekauka, hapana kitu chochote, hatuna kitu cha kutumaini isipokuwa hii mana tu, damu ya Yesu Kristo.
Imani yetu tumaini letu.
Wanasema hapa hatuna chakula, hakuna chakula sisi hapa, na chakula wanacho mana kutoka mbinguni. Mungu amewapa chakula cha mbinguni wale kwa ajili ya uzima wa milele. Wao wanasema hatuoni chakula hapa, hatuoni kinywaji hapa, ila sisi tunataka chakula cha Misri. Tunataka chakula cha Misri kilicho kitamu, tumekizoea. Wasijue ndiyo kitamu, ndiyo kinafaa, ndiyo kinanenepesha, lakini kwa ajili ya uzima, kwa ajili ya mauti ya milele, sio kwa ajili ya uzima. Walipokula ile nyama aliyowaletea Bwana akakasirika, akawaua. Na ndivyo hata sasa Yesu Kristo anahubiri, anasema mwili wangu damu yangu ndiyo chakula cha Baba alichowapa ulimwengu, hicho watu wote wale. Damu ya Yesu Kristo.
Imani yetu tumaini letu.
Yesu Kristo wakati anawafundisha wanafunzi wake hakuwafundisha kitu kingine. Kile kile Mungu alichompa Musa awape wana wa Israeli ndicho kile kile ambacho Mungu ameupa ulimwengu, tuwalishe watu wote.
Kwa hiyo Yesu Kristo aliwakabidhi wanafunzi wake chakula cha mbinguni na kinywaji cha mbinguni, kwamba hii ndiyo injili ya kweli na ndiyo injili ya kumfanya kila mtu awe na uzima wa milele. Hubirini hii, walisheni watu wangu chakula hiki, damu ya Yesu Kristo.
Imani yetu tumaini letu.
Hakuna injili nyingine ambayo Yesu Kristo aliwafundisha wanafunzi wake kwa ajili ya ulimwengu isipokuwa mwili na damu ya Yesu Kristo. Siku ile Yesu Kristo amekaa pamoja na wanafunzi wake, akamuuliza Petro, Petro, unanipenda? Tusome hili neno tuone. Kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 21 mstari kuanzia 15, Yesu anasema, basi walipokwisha kula, Yesu akamwambia Simoni Petro, je, Simoni wa Yohana, wewe wanipenda kuliko hawa? Akamwambia, naam Bwana, wewe wajua kuwa nakupenda. Akamwambia, lisha wana kondoo wangu. Akamwambia tena mara ya pili, Simoni wa Yohana, wanipenda? Akamwambia, ndiyo Bwana, wewe wajua kuwa nakupenda. Akamwambia, chunga kondoo zangu. Akamwambia mara ya tatu, Simoni wa Yohana, wanipenda? Petro alihuzunika kwa vile alivyomwambia mara tatu, wanipenda? Akamwambia, Bwana, wewe wajua yote, wewe umetambua ya kuwa nakupenda. Yesu akamwambia, lisha kondoo zangu. Damu ya Yesu Kristo.
Imani yetu tumaini letu.
Tukiwa kama watumishi wa Mungu tunatakiwa kuelewa hili neno. Kwa nini Yesu arudie mara tatu? Sio kwamba hana uhakika na Petro, anaye uhakika Petro anampenda, lakini anataka kutujulisha wote tulio watumishi kwamba kama unanipenda kweli, unanipenda kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu yako yote, basi hakikisha unalisha kondoo zangu na unawachunga vema. Akamwambia mara tatu. Hiyo ni kama nini? Onyo. Ikiwa wewe ni mtumishi wa Yesu Kristo, basi hakikisha ulishe kondoo. Petro hakuuliza hapa niwalishe kwa chakula gani? Ni chakula gani Bwana? Hakuuliza, kwa sababu anajua chakula cha kuwalisha kondoo wa Yesu Kristo amekwisha kupewa. Yesu Kristo hakusema lisha kondoo zangu alafu chakula hakuwapa watumishi wake. Yesu Kristo alikwisha kuwapa chakula watumishi wake, mitume wale, akawapa chakula watumishi wake, kwamba kwa chakula hiki lisha kondoo zangu, kwa chakula hiki chunga kondoo zangu. Ndio maana Petro hakuuliza kwamba ni chakula gani niwalishe, kwa sababu anajua Bwana amekwisha kutupa chakula, na chakula hicho anasema mwenyewe ni mwili wake na damu yake. Walishe kwa chakula hiki, wanyweshe kwa kinywaji hiki, kwa ajili ya uzima wa milele. Petro, kama unanipenda fanya hivyo. Petro, kama unanipenda kweli, chakula cha kuwalisha kondoo zangu, kanisa langu ni hiki. Kwa sababu anatumia neno kondoo, hamaanishi wale kondoo wanaokula majani ya pori, anamaanisha kanisa. Kwa hiyo kama kanisa tuwalishe kondoo ambao ni kanisa, chakula tumekwisha kupewa na Yesu Kristo mwenyewe, kinywaji tumekwisha kupewa na Yesu Kristo mwenyewe. Kwa hiyo sisi tuna chakula cha mbinguni kwa ajili ya kanisa la Yesu Kristo. Tuwalishe hicho mpaka siku atakapokuja, tuwanyweshe hiyo damu ya Kristo mpaka atakapokuja kwa ajili ya uzima wa milele. Petro, kama unanipenda. Kwa hiyo kitambulisho cha kumjua huyu mtumishi anampenda Yesu Kristo kwa moyo wote na kwa roho yake yote Ataonekana kwa kile chakula anachowalisha kanisa, kwa kile chakula anachowalisha wale kondoo, kwa kile kinywaji ambacho anawanywesha hawa watu. Kama ni mwili wa Kristo, kila siku wanapoingia kanisani wanakula mwili wa Kristo, wanakunywa damu ya Kristo bila kuongeza chochote. Tunasema huyu anampenda Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo.
Imani yetu tumaini yetu.
Lakini tukaona huyu ni mtumishi, lakini chakula anachowalisha kondoo hao kanisani sio mwili, bali yanatamkwa maneno mengine ambayo sio mwili wa Kristo, yanahubiriwa maneno mengine ambayo sio damu ya Kristo. Tunajua Mungu, huyu ni adui wa Kristo. Badala ya kumpenda Kristo, yeye anamchukia Kristo. Anamchukiaje? Hahubiri mwili wa Yesu Kristo, hahubiri damu ya Yesu Kristo, hawalishi watu chakula cha mbinguni, hawalishi mana ya mbinguni, anawalisha matango ya Misri, anawalisha maboga ya Misri, anawalisha matikiti ya Misri na vitunguu swaumu vya Misri vimeungwa, anawalisha hicho, na kwa kuwa ni vitamu wanasherekea, wanafurahia, wasijue wanafurahia mauti ya milele. Tukimuona mtu yoyote kwenye kanisa anahubiri matikiti ya Misri, maboga ya Misri, matango ya Misri, samaki za Misri, nyama za Misri kwenye kanisa, hatuulizi, tunaelewa kabisa huyu ni adui wa Kristo, kwa sababu Yesu Kristo amesema hivi, Simoni Petro, je, wanipenda? Ndiyo Bwana, nakupenda. Chunga kondoo zangu, lisha kondoo zangu kwa mwili na damu yangu. Basi hiyo ndiyo ishara kuonyesha unanipenda, damu ya Yesu Kristo.
Imani yetu tumaini yetu.
Lakini akaonekana mtumishi anawalisha kanisa maneno ya duniani hapa, magari na majumba, fedha na mali. Haya ndiyo matango, haya ndiyo matikiti, haya ndiyo vitunguu swaumu. Tunajua huyu ni adui wa Kristo, tena anafaa kuitwa mpinga Kristo. Damu ya Yesu Kristo.
Imani yetu tumaini.
Musa alipoambiwa na wana wa Israeli, tunataka matikiti, tunataka matango sisi ya Misri, Musa alighadhibika kwa sababu anajua hawa watu wameshakuwa waasi tayari, wamemwasi Mungu, hawataki chakula cha mbinguni. Maana Musa kaghadhibika, wanamtaka Musa awape matango. Musa na chakula cha mbinguni. Musa amekabidhiwa chakula cha mbinguni na Mungu kwa ajili yao, lakini wao wanamwambia Musa, hatutaki mana, tunataka matango na matikiti ya Misri. Tutamwabudu Mungu kwa hicho chakula, tutamwabudu Mungu kwa matango, kwa matikiti, kwa vitunguu swaumu vya Misri. Hatutamwabudu Mungu kwa hiki chakula cha mana. Musa akakasirika, akaona watu wameshamuasi Mungu, kwa hiyo wanataka kumwingiza Musa mwenyewe nawe awe muasi. Yesu Kristo alipokuja kuhubiri mwili na damu yake, watu wengi wakamwacha kwa sababu hawataki kwa habari ya chakula cha mbinguni ambayo ni Yesu Kristo. Lakini anamwambia Simoni Petro, unanipenda? Ndiyo Bwana, nakupenda. Lisha kondoo zangu. Chakula ni hiki hapa nimekupa. Chakula gani? Mwili na damu ya Yesu Kristo. Ndiyo maana Petro wakati ameianza kazi, anafika katika waraka wake wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 18 na wa 19, anaonya, anasema, nanyi mfahamu mlikombolewa si kwa fedha au dhahabu, vitu viharibikavyo vya dunia hii, bali mlikombolewa kutoka dhambi kwa damu ya Yesu Kristo. Kwa nini anasema hivi? Kwa sababu anampenda Yesu Kristo, ndio maana anahubiri damu ya Yesu Kristo. Anampenda Yesu Kristo, ndio maana anahubiri mwili wa Yesu Kristo. Anampenda Yesu Kristo, ndio maana anawalisha kondoo wa Yesu Kristo mwili na damu ya Yesu Kristo.
Huyu ndio anayempenda Yesu Kristo. Na mitume wote 12 walifanya hivyo, akiwemo na Paulo. Wote walihubiri mwili na damu ya Yesu Kristo, ndiyo injili ya Yesu Kristo. Lakini ukimwona mtu anaingiza fedha na mali ambayo Mtume Petro ameonya asihubiri mtu fedha na mali akasema yeye ni mtumishi wa Mungu. Asihubiri mtu fedha na dhahabu za dunia hii, magari na majumba, alafu akasema yeye ametumwa na Yesu Kristo. Huo ni uongo, kwa sababu Yesu Kristo amekabidhi watumishi wake wote ulimwenguni mwili na damu yake. Kwa hiyo kama vile Israeli walivyoishi miaka 40 jangwani, wanakula chakula kimoja tu, watake wasitake, ni mana tu, kila siku mana. Hakuna kuchanganya diet, ni kila siku mana. Miaka 40 wanakula mana, na mana hiyo inatoka mbinguni kila siku inawadondosha. Mungu anawaletea mana, wanakula. Ndivyo hivyo hivyo wakati huu tumepewa hiyo hiyo mana ya kiroho ambayo mwili na damu ya Yesu Kristo. Watu wanatakiwa maisha yetu yote tuwalishe kondoo wa Yesu Kristo, tuwalishe mana ya mbinguni. Hakuna kuchanganya, ni mwili wa Kristo, damu ya Kristo. Kila siku kanisani tuwachunge kwa hilo neno, tuwalishe kwa hiko chakula. Mtu yoyote akisema hamna kina kinai, lazima tuchanganye na mambo ya dunia, bwana huyu ndiye anayemchukia Yesu Kristo. Nani amesema tuchanganye? Tunachanganya na nini? Na fedha. Petro akasemaje? Hamkukombolewa kwa fedha hata ihubiriwe fedha. Sasa tunawezaje kuhubiri fedha sisi? Yesu hajasema hata sehemu moja kwamba changaneni na fedha. Mitume hajatuambia tuchanganye na pesa. Walipewa mwili wa Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo ihubiriwe hiyo. Kwa hiyo sisi tunampenda Yesu Kristo, hata tuwe wawili, hata tuwe watano, hata tuwe nane. Hilo ndo kanisa la Mungu. Kanisa la Mungu ishara sio kuwa watu maelfu. Kanisa la Mungu ishara kubwa ni lile ambalo linahubiri mwili wa Kristo na damu ya Kristo, kama Petro, kama Paulo, kama Filipo, kama Andrea, Mathayo na wengine wote. Hatuchanganyi na fedha ndani yake. Tunatakiwa kulisha watu wa Mungu kwa kuwa tunampenda Yesu Kristo, tena tunaipenda damu ya Kristo, tunapenda mwili wa Kristo. Ni chakula kitamu na kinywaji kitamu. Tutakula hicho mpaka Yesu anarudi, anatukuta tunakula hicho na tunawalisha watu hicho. Hatuchanganyi hapo, kwa sababu tuna maono ya kuingia mbinguni, sio hapa. Hatuchanganyi na chakula cha dunia, hatuchanganyi na chakula cha Misri, hatuwezi kuchanganya na fedha ya dunia. Mwili wa Kristo tuuchanganye na fedha, hali tumezuiliwa. Hatuwezi kuchanganya damu ya Kristo na fedha. Alifanya hivyo Yuda Iskariot, akafa, akaipenda fedha, akahudhuria mezani pa Bwana, wakati hapo pana mwili wa Kristo na damu ya Kristo. Yesu anahubiri hiyo, anawalisha. Hivi watu wanakuwa wagumu kiasi gani? Yesu Kristo anaonyesha yeye mwenyewe anawalisha wanafunzi wake mwili wa Kristo wake yeye mwenyewe na damu yake yeye mwenyewe. Anasema huu ndio mwili wangu kuleni, na hii ndio damu yangu nyweni. Hakuna kingine. Yuda kwa sababu ya tamaa akaona hapana, hiki chakula peke yake hakifai, lazima tuongeze na kingine bwana. Tule chakula hiki cha Misri, tunatakiwa tule na haya matango na haya matikiti. Akaleta vipande 30 vya fedha ambayo ndio matikiti ya Misri na vitunguu swaumu vya Misri. Akafa kwa sababu amechanganya na chakula cha kuzimu, akafa. Sisi hatutaki kufa. Kwa hiyo ningependa kuona watumishi wanabadilika, wanakuwa watiifu kwa Yesu Kristo. Ningependa kuona raia wanageuka, wang'amue kwamba maisha wanayoishi hapa haya siyo maisha ya milele, ni kwa muda. Hapa tufanye mema, tumpendeze Kristo ili tukaishi na yeye milele. Kumpendeza Kristo ni kuhubiri mwili na damu yake. Kama unanipenda, lisha kondoo wangu, na hiki ndicho chakula changu, damu ya Yesu Kristo.
Imani yetu tumaini letu.
Hatuwezi kufanya vingine, hatuwezi kufanya vingine.
Hatuwezi kufanya. Yesu Kristo alihubiri mwili wake na damu yake. Anasema hivi, anasema ulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu ana uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Watu wale wakakataa. Yohana sura ya 6 kuanzia mstari wa 56, wa 66. Watu wengi wakamwacha Yesu Kristo kuanzia mstari wa 66 ukishuka, watu wengi wakamwacha Yesu Kristo. Kwa nini? Wanakataa mwili na damu ya Yesu Kristo. Tusome mara moja zaidi. Yohana Mtakatifu sura ya 6 mstari wa 66 na kuendelea unasema, kwa ajili ya hayo wengi miongoni mwa wanafunzi wake wakarejea nyuma, wasiandamane naye tena. Basi Yesu akawaambia wale thenashara, je, ninyi nanyi mwataka kuondoka? Basi Simoni Petro akamjibu, Bwana, twende kwa nani? Wewe una maneno ya uzima wa milele, nasi tumesadiki tena tumejua ya kuwa wewe ndiwe mtakatifu wa Mungu. Yesu akawajibu, je, mimi sikuwachagua ninyi thenashara, na mmoja wenu ni Shetani? Alimnena Yuda mwana wa Simon Iskarioti, maana huyu ndiye atakayemsaliti, naye ni mmojawapo wa wale thenashara. Damu ya Yesu Kristo.
Imani yetu tumaini letu.
Kuanzia mstari 66 mpaka mstari wa mwisho 71. Alipohubiri mwili na damu yake, watu wakamwacha, hawataki kula mwili wa Yesu Kristo, hawataki kula damu ya Yesu Kristo. Yesu akawauliza, na nyinyi wanafunzi niliowachagua mitume, nyinyi mnataka kuondoka kama wale wanavyoondoka? Mnakataa chakula hiki cha mbinguni? Petro akasema, twende wapi? Wewe ndio una maneno ya uzima, na maneno ya uzima yenyewe ndio huu mwili wako na damu yako. Hatuendi kokote, wewe ndio mtakatifu wa Mungu uliyetumwa kwa ajili yetu. Hatuendi kokote, tumekuamini, tumekusadiki na tutakula hicho, tutawahubiria watu hicho. Yesu akawaambia, je, mimi sikuwachagua nyinyi ili muwe wanafunzi wangu, ndiyo mtakaohubiri Injili ulimwenguni? Na mmoja wenu nimemchagua hapo ni Shetani. Kwa nini anasema nimewachagua ninyi lakini na mmoja ni Shetani? Kwa nini? Anataka kutufundisha sisi kupitia huyo Shetani. Ni nani? Yuda Iskarioti. Ni shetani wa namna gani? Kafanya nini? Katika mwili na damu ya Yesu Kristo aliyopewa akachanganya na fedha, akachanganya na matikiti ya Misri, akachanganya na matango ya Misri na vitunguu swaumu vya Misri, akafa. Huyo Yesu Kristo anamuita huyu ndiyo shetani mpinga Kristo. Kwa hiyo kuchanganya injili ya Yesu Kristo na mambo ya dunia haya, Yesu Kristo mwenyewe amemwita mtu kama huyo sio mtumishi wake, isipokuwa ni shetani mpinga Kristo. Damu ya Yesu Kristo haichanganywi na kitu. Mwili wa Yesu Kristo hauchanganywi na kitu chochote. Hatuwezi kuchanganya na vitu vya dunia hii kutoka Misri, matango, matikiti, vitunguu swaumu, maboga, hatuwezi kuchanganya. Tutahubiri damu ya Yesu Kristo pekee, tutawalisha watu hiyo kwa ajili ya uzima wa milele. Lakini Yuda Iskarioti ambayo Yesu amemwita shetani kwa sababu akachanganya chakula cha mbinguni na chakula cha duniani pamoja, akafa, akaikosa ile nafasi ya kuitwa yeye ni mtumishi wa Mungu, akaitwa shetani. Damu ya Yesu Kristo.
Imani yetu.
Watu wote wahubiri injili hii, watu wote wamtii Yesu Kristo. Natamani kuona watumishi wanampenda Yesu Kristo. Ishara ya kuonyesha unampenda Yesu Kristo, tusikie mwili na damu ya Yesu Kristo, tusisikie fedha na magari, fedha na mali, majumba na magari, kuona, kuolewa. Tunajua kabisa huyo ni shetani. Damu ya Yesu Kristo.
Imani yetu.